Ni vijana kwa sasa, kikubwa tujielekeze sana kufanya kazi kwa bidii, lakini kwenye kazi lazima kuwe na nidhamu. Yaani wengi tunafeli kwa sababu hatuna ile nidhamu ya pekee yetu, ile tunaita self discipline, nidhamu ya kazi. Tufanye kazi lakini tupende kazi ambazo tunazifanya. Yaani ni vizuri mtu kama unafanya kazi yako uipende kazi yako kwanza wewe. Ukishaipenda kazi yako maana yake utapata matokeo mazuri, lakini uwe na nidhamu na muda. Pange muda wako vizuri, ujitahidi kufuatilia unachokifanya, lakini ukisimamie unachokifanya. Hakuna matokeo ya haraka, matokeo ni pale ambapo unaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa vijana. Hakunaga matokeo, hakunaga mafanikio ya grupu, hayapo. Mimi huwa nakataa. Huwezi ukasema tumefanikiwa kwenye grupu hili, hapana. Unasema umefanikiwa wewe, na wewe ndio umefanikiwa kwa sababu ya mbinu ambazo umezifanya, kwa sababu ya jitihada zako, lakini kupenda unachokifanya, lakini kuheshimu unachokifanya. Tunafeli kwa sababu hatuheshimu tunachokifanya. Tunafeli kwa sababu hatupendi kile tunachokifanya, lakini hatuendi na kile ambacho tulikitaka wenyewe. Yaani unataka kuwekeza sehemu fulani, we mwenyewe unakiogopa unachotaka kukiwekeza. Kwa hiyo mambo makubwa ambayo mimi mnaona kwamba tunayafanya kwa speed ni kwa sababu ninachokifanya ninakipenda, lakini nakisimamia, lakini nakifuatilia. Huo ndio msingi ambao ndio message kwa vijana wengi. Kwa hiyo leo unaweza kutukuta tuko Dar es Salaam hapa, kesho kutwa tuko Mbeya, kesho kutwa tuko Dodoma, ni kwa sababu tunapenda tunachokifanya. Kwa hiyo wito ni kwamba hakunaga mafanikio ya kwenye grupu, hayapo hata siku moja. Mafanikio ni ya mtu mmoja, kwa sababu hata nidhamu inamjadili mtu mmoja mmoja. Kwa jitihada ya mtu inajadiliwa na mtu mmoja mmoja. Jitihada ya mtu ni ile mtu ambaye anaifanya yeye binafsi. Anaifanya binafsi, lakini hata kama atapata mawazo mbadala, basi atakuwa na yeye na muongozo wake ambao anaufanya.